Madaktari wetu wa majeshi ya Afrika Mashariki, hususan jeshi ya kutoka Burundi mlioko hapa. Mimi naitwa Meja Jenerali Idi Saidi Nkambi, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, Jenerali Jacob John Mkunda. Afande, kama nilivyowahi kusema mwanzo, huu ni mfululizo wa matukio ya wiki ya majeshi ya East Africa. Wazo hili lilianzishwa mwaka 2016 nchini Rwanda, kwamba linazunguka kwa wanachama wote, lengo ikiwa ni kuunganisha majeshi yetu hususan katika kutoa huduma za kijamii kwa wananchi wetu. Kweli linazunguka. Mwaka huu Tanzania ndio host wa wiki ya majeshi ya East Africa. Kwa hiyo kwa muda wa wiki nzima tutakupa wilayani kwako afande, tutakuwa tunatoa huduma ya afya, upimaji na utoaji na ushauri nasaha bure. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze. Na kilele cha wiki hii itakuwa ni tarehe 1 Septemba, ambapo ni kumbukumbu ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo afande, nakushukuru sana.
Tumekuja hapa kwetu wilaya ya Kinondoni kwa niaba ya mkuu wa majeshi Tanzania, CDF Jenerali Jacob Mkunda. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wilaya ya Kinondoni nasema asante sana. Kwanza kwa kuendelea kutoa, kwa kukubali na kuleta kutoa msaada kwa wilaya yetu, hasa eneo la afya, kwamba mimi nimepokea hapa leo ya magodoro ya 80 yako hapa, na kuna baadhi ya vifaa vingine vipo hapa na mashuka ambavyo ni vifaa vya muhimu sana katika wilaya yetu ya Kinondoni, hasa kwenye zahanati yetu ya Magomeni hapa. Haraka haraka nilikuwa naongea hapa na daktari wetu, ananiambia alikuwa anapungukiwa kama magodoro 15 hivi, lakini kupata magodoro 80 ina maana kwamba tumepata ziada ziada na yenye zaidi na zaidi. Lakini vile vile hamjaishia hapo tu, wiki hii nzima ambayo ni wiki ya majeshi, mmeamua kutoa huduma bila malipo kwa wanakinondoni kupitia zahanati ya Magomeni. Kwa dhati kabisa sisi viongozi wa tunasema asanteni sana, kwa sababu ukizungumzia afya unazungumzia uhai wa binadamu, na kwenye afya mmekuja kugusa uhai wa wanakinondoni. Ile ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana. Naomba tufikishie salamu zetu kwa CDF Jenerali kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini mbali na hivyo, naomba tu nitoe shukrani zangu za dhati kwenu ninyi kama majeshi kwamba muungano wenu kwa Afrika Mashariki na kuwa na wiki nzima hii ya majeshi, na mimi nimeona tuko hapa na wanajeshi kutoka Burundi. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani. You're welcome. This is a home away from home. Feel at home. Tunafurahi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameruhusu hili na nyinyi mnafanya wiki ya majeshi katika nchi yetu ya Tanzania. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na mnifikishie salamu kwa CDF kwamba ninyi mbali na kuapa kuitumikia nchi, lakini mmeapa kufa kwa sababu ya nchi. Hicho ni kiapo cha hali ya juu sana. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza majeshi yetu katika wilaya yetu ya Kinondoni na kwa taifa kwa ujumla, mbali na kulinda amani, lakini pia mmekuja kutoa huduma kwa wananchi kawaida. Na mimi nataka niwaambie tu wananchi wa wilaya ya Kinondoni wanawapenda sana. Kwa hivyo tufikishie salamu zetu kwa mkuu wetu wa majeshi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda kwa kazi kubwa mnayofanya, na sisi tunampongeza kwa Mheshimiwa Rais kuweza kumwamini na kumpa nafasi hiyo. Sisi kama wilaya tunawaahidi kwamba hizi vifaa mlivyoleta vitatumika kwa makusudi ambayo yamekusudiwa. Na wenzangu wanaona kabisa jeshi ndio limeleta jeshi. Na mimi niko hapa na kamati nzima ya ulinzi na usalama ambao na vyombo vyote kwa ujumla. Kwa hiyo nawatoa wito pia kwa wenzangu, maana napokea daktari hapa, tutumie vifaa hivi kwa makusudi ambayo yanakusudiwa na tuvitunze kama magodoro haya ili yaweze kumsaidia mama mjamzito akijifungua na wagonjwa ambao wanakuja katika eneo letu hili, na ili iweze kuwa ni kitu cha wao kama jeshi, majenerali muweze kujivunia kwamba kazi ambayo mmeifanya basi inaleta matunda katika wilaya yetu ya Kinondoni. Nawatakia shughuli njema kwa wiki nzima, nikiendelea kutoa wito kwa wana Kinondoni kuja kupata huduma bila malipo. Wataalamu wa afya kutoka majeshi yetu Tanzania na Burundi wako hapa na wameahidi kutoa huduma hii bila malipo ili tuweze kunufaika na huduma ambayo serikali inaitoa kupitia kwa majeshi yetu ambayo wiki nzima hii yanasherehekea wiki ya majeshi. Na nawapongeza kwa wiki hii ya majeshi.
Na kwa viongozi wetu wa jeshi kufanyika katika Tanzania, Dar es Salaam na kwenye wilaya ya Kinondoni. Nawapongeza sana, muwe na amani, tuendelee kutoa ushirikiano na ninyi ili wiki yenu hii iende vizuri kwa mambo mengine ya kawaida ambayo mtahitaji. Asante sana, nawatakia kazi njema.
Tunasherehekea kwa hizi ceremonies za fourth week ya CIMIC military activities. Tuko hapa tumekuja kusaidiana na wandugu zetu wa Tanzania. Tuko hapa tunaangalia vyenye jeshi ilipana ku raia ya Tanzania, na muda kidogo mtapata tena matibabu kutoka majeshi ya Burundi. Tuko hapa kuwasaidia, hakuna shida hata moja, tunafurahia hii kitu. Tunasema asante sana mheshimiwa.
Asante. Asante sana.
Jina langu ni Ambassador Colonel Viherengende Jean Baptiste. I'm the chief of delegation from Burundi.
Asante.
Toa pongezi nyingi kwa muunganiko wa majeshi East Africa kwa huduma kubwa na kuona kwamba kipaumbele katika maisha ya kila siku ni afya. Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni na wananchi wote wa Dar es Salaam, kwa sababu Kinondoni kuna muingiliano wa wananchi kutoka wilaya zingine mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje kupata huduma bure, ushauri bure, kuna madawa na vifaa tiba wametuletea. Tunawashukuru sana. Nipende kuwapongeza jeshi la kutoka Burundi kuungana na sisi kuja kutoa huduma kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, karibuni wana Kinondoni kwa ajili ya kujipatia huduma za afya na ushauri mbalimbali kuhusu afya zetu. Asante.